Ni kweli.
Pale. Maombi ilikuwa ya kama ya dakika moja.
Unasikia mtazamaji, maombi ilikuwa kidogo kwa sababu maombi ya imani huwa iombi maombi kubwa ati mpaka unaweka miguu juu ya mtu.
Kama ya dakika moja tu. Tulivyorudi na tukufika kwa nyumba, alivua nguo saa hiyo hiyo tulipofika kwa nyumba.
Amen, amen, amen. Hata alinipigia simu dakika hiyo. Akaniambia, mchungaji, mkono wa mama umetulia.
Hata akanafua nguo. Hata mimi sababu tukirudi sikumuuliza mkono iko aje.
Amen.
Sikujaribu kumuuliza.
Huko muuliza.
Sasa nilimuuliza wakati niliona nafua nguo ndio nilistuka nikamuuliza kwani imekuwaje mpaka umetoa nguo ufue. Kwa hivyo namshukuru Yesu kwa hiyo muujiza.
Amen.
Ninamshukuru Yesu kwa yale ametenda.
Amen.
Maana tumehangaika miaka 6.
Oh my God. Ukweli.
Lakini kwa hayo mahangaiko yote, nasema nimemwona Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nimemwona Yesu.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie.
Amen.
Jambo la kushangaza, si kuhangaishwa na mtu ambaye hamjui Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumehangaishwa na watu ambao wako na madhabahu wanahubiri Injili.
Ni kweli.
Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Oh my God.
Namshukuru Yesu Kristo.
Amen.
Maana waliona tutaenda mbali. Lakini Yesu ako pamoja nasi.
Oh my God.
Na tunaenda mbali.
Hakika.
Ndio unaona hata mke wangu hawezi akastahimili yake ya kumbuka yote.
Ni kweli.
Maana ameumia kwa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Tumeumia.
Pole mchungaji.
Apostle.
Usijali.
Tumeumia.
Amen.
Namshukuru Yesu kwa uponyaji na kwa wokovu wake.
Amen. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Hayo ndiyo mambo Bwana anatendea watumishi wa Mungu. Okay, Bwana asifiwe mtazamaji. Kwa majina naitwa Apostle Muriithi, niliokoka, Yesu ni Bwana. Tena ndani ya maisha yangu nimemuona akiwa mwaminifu sana na akiwa nguvu yangu na msaada katika jina la Yesu Kristo. Naendelea kusema ya kwamba ukitaka kuniona kuja huku Eastern Bypass hapa opposite Alpha, utanipata hapa. Tutaomba, tutaamini. Na siku yangu ya kuonekana kamili ni siku ya Thursday, lakini Wednesday and Tuesday unaweza kunipigia ili upate kuniona kwa jina la Yesu Kristo. Majina ni Apostle Muriithi na hudumu na kanisa linaloitwa Safina Glory Church, nikiwa mwajirizi na pia nikiwa mimi ndiye ninaye liongoza ile kanisa kwa neema ya Mungu, na tuko kama makanisa almost 10 ambaye ninasimamia kama pastor wao in the name of Jesus. Leo nimekuja ili tupate kuwa na wakati na wewe na ili upate kubarikiwa kwa jina la Yesu. Unauliza, je, Mungu anazidi kutenda ama Mungu anatenda? Ya, Mungu huwa anatenda kanisa. Na ningetaka kusema kwa wapendwa ya kwamba ni vizuri kuelewa kwamba yule Yesu aliyetembea Galilaya, Judea na tena na Samaria, Bible inasema alitenda mema siku zake zote. Huyo Yesu wa Nazareth ambaye aliyezaliwa Nazarethi na akawa mfalme wa Israeli, yuko hai na anatenda kazi na anafanya kazi na asa anaponya, anakomboa na pia anaokoa na anaelekeza watu kwenda mbinguni kwa njia ya imani. Kwa hivyo leo nikiwa nimesimama hapa, huwa ninasema mara nyingi kwamba mimi nafanya kila kitu kama niko na Yesu na ananiokoa. Kwa nini nitumie neno hili zaidi? Naitumia kwa sababu si wote tunakuwa tuniokoka na tunahubiri, lakini vizuri kujua kwamba ile kusamehewa dhambi na kusamehewa na kutakaswa na kuwekwa na Kristo, hiyo ndio kitu cha thamani sana tuweza kufuata. Ni kwa maana wengine tunakataa. Kwa hivyo leo nimekuja na ili tupate kuwa na neno na wewe na ili kabla nikupeleke kwa testimony, maana kanisa kwa testimony ni mengi. Kuna mzee ambaye analeta kijana yake hapa akiwa na wenda wazimu na Mungu akamuokoa na akamponya. Kwa hivyo najua nitakuletea hiyo tu kwa muda usiwe mrefu, kwa hivyo ukae hapo. Lakini kabla ya hiyo nilisema mtangulizi msema kweli ni word of God, ambaye ni neno la Mungu.
Kwa hivyo ningetaka kukusomea mstari huu na niseme hivi, ambia hata rafiki yako, kila siku ya Friday ndio tutakuaga na hii kipindi kia Testimony Live, Testimony Live, yale mambo Mungu anetenda kwa watu. Mimi nimeona mikono yangu ikitumika, hata nikiweka mikono kwa walio wagonjwa, hata kansa Mungu akiwaponya. Hata niko na mtu mmoja hapa kanisani, Mungu anemponya mpaka ukimwi na akasudia mzuri, na zile vitu zinaangaliwa na daktari kama zinaweza kulete shida katika mwili wake, akaambiwa hii vile inekuwa flat ya kwamba wewe hata ukiacha hii dawa sasa uko sawa. Nimeona nikiombea wamama wanekosa watoto hata miaka 15, miaka 20, na nitakuletea hao watu hapa tu. Nimeona tukiomba na mama ambaye mtoto, mimba yake ama umbu yake inetoka, na tena Mungu akamrejeshea akampa mtoto. Kwa hivyo mambo ambayo nakuambia hapa ni mambo mengi tu ambaye nitakuwa nikikuletea kila Thursday na ili upate kubarikiwa, I mean kila Friday, na ili upate kubarikiwa sana kwa jina la Yesu Kristo. Hiyo simu iko hapo yangu 0721 07, nataka ndugu yangu wa kamera wa nini asikize 0721 77 51 49. Ni vizuri upate hiyo, unaweza kunipigia na unaweza kuipata kwa sababu hiyo iko kwa mkono wangu, na simu yangu haina secretary, simu yangu iko kwa mkono wangu. Namba 2, namsalimia pia yule kijana ambaye unajua huwa nawasahau wapendwa na vile wanafanya kazi nzuri katika hii mitandao ya Apostle. Namsalimia pia ndugu ambaye ni Nicholas, kijana ambaye anatafuta kitu upande wa Ukambani ya MCA, na yeye ndiye hufanya hii kazi ya kuweka hii vipindi zetu ambayo unaonaga hiyo maandishi yote unaona imeandikwa hapo, yeye ndiye anaiandika kila kitu, anasukua kamera na anaweka pia na anatengeneza kazi ya editing, na ni mmoja wangu wa ile inaitwa studio ya Safina TV Kenya ambaye wanekuwa kwa mitandao yangu miaka kama 5 sasa katika jina la Yesu Kristo. Na tuko na Siru ambaye ni Tirisa, yeye ndiye anatuangaliaga upande wa tumbo na hata upande wa tumaji kama utu unayekunywa sasa hivi katika jina la Yesu. Na yeye pia Mungu ambariki sana in the name of Jesus. Mungu awatendee mema. Nataka kusoma neno na ili nipate katika, niingie katika testimony na ili upate kubarikiwa siku ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Nataka kuangalia katika kitabu ya John. John ni Yohana. Yohana sura ya 4 na mstari wake ni wa 40, mstari wake ni wa 48. Nataka kusoma hivi. John chapter 4 verse 48. Tutateremuka na Mungu atatubariki sana. Hii ni maneno ya Yesu mwenyewe aliyesema maneno haya. Hebu sikiza. Basi Yesu akawaambia, msipoiona ishara na maajabu hamutaamini kabisa. Ni Yesu anaambia watu ati ya kwamba msipoiona ishara zake Mungu na maajabu yake, imani yenu itakuwa hapa, hamutakuwa na imani. Bible inaendelea kusema ya kwamba mstari wa 49, akakutwa na liwani. Yule liwani akamwambia, Bwana, suka asije akafa mtoto wangu. Yesu akamwambia, enenda, mwanao yu hai. Yule akasuka kila, sorry, akalisadiki lile neno aliyoambiwa na Yesu Kristo, naye akasuka njiani. Mstari wa 51, hata alipokuwa akisuka, mtumwa wake alimlaki akisema ya kwamba mtoto wako yu hai. Mstari wa 52, basi akawauliza habari ya saa alipoanza kuwa ajabu. Nao wakamwambia, jana saa 7 homa ilimwacha. Mstari wa 53, basi babaye akafahamu ya kuwa ni saa ile ile aliyoambiwa na Yesu, mwanao yu hai. Akaamini yeye na wote wa nyumbani mwake. Hiyo ni ishara. Okay. Somebody say amina. Hebu ngoja tuangalie hapa. Yesu akawaambia kwamba hamutaamini msipoona ishara na maajabu yakitendeka. Kisha alipomaliza kusema hayo, liwani mmoja mkubwa wa nchi akamkujia, akamwambia, Bwana Yesu, ninakuomba twende na wewe, na ili kabla mtoto wangu hajakufa, maana yuko katika hali ya kufa. But Bible inasema ya kwamba Yesu akamwambia, enenda nyumbani, mwanao yu hai. Na Bible inasema alipofika nyumbani, mtumwa wake alimlaki, yule alikuwa mwangalizi wa yule mtoto, akamwambia hivi, Bwana, mwanao yu hai. Akamuuliza, alikuwa hai, ako mzima, alikuwa hai lini? Akaambiwa ni jana saa 7, ile ugonjwa ilikuwa inampata iliondoka. Yule liwani akakumbuka jana ilikuwa saa ile walikutana na Yesu, ndiye mama huyu anasimulia Mungu anamtendea. Nasema nini kanisa? Nasema ishara ya maajabu ndio inaweza kufanya mtu mwingine aweze kuamini yale ambaye Mungu anayeyatenda katika maisha ya wapendwa. Kwa hivyo leo nimekuja ili nipate kuleta testimony za watu, yale mambo Mungu anatendea watu katika Bwana, katika hii nyumba. Na nitaanzia na nini? Nitaanzia na ule muujiza, sikiza, nitaanzia na ule muujiza wa juzi kabisa ambaye unatendeka hapa kanisani. Nineletewa mama, nineletewa kijana akiwa anapagawa mapepo miaka 3. Na yule kijana alipoletwa hapa kanisani alikuwa ya kwamba yeye ni mwenda wazimu, anashikwa, analeta vita na watu. Yule kijana ikawa ya kwamba basi karibu wakati mmoja niliwakuta kama wanemfunga kwa kamba nje ya compound ya kanisa, lakini nikawaambia wamuingize ndani. Tulipoomba na yule kijana na baba wa yule kijana, Mungu alisaidia yule mtoto akaenda nyumbani siku hiyo, akaenda akalala tulituli. Na baada ya siku ya pili wakakuja tena, tukaomba. Tulipoomba mpendwa, tulipoomba, hawa jamaa wananirekebisha ati niseme 44. Tulipoomba kuna kitu kilichotendeka siku ya pili. Yule mtoto alisema, kwani leo ninelala aje? Maana leo nimechelewa sana kuamka. Gai. Yule baba yake akamwambia, si jana unelala, unekuwa hii na hii jambo karibu miaka 3. Akasema no, ninelala sana. Kumbuka yule kijana yule aliyemroga ni bibi yake. Nataka ukuletea hiyo klipu hapa ili upate kuona. Ni bibi yake alimroga, kwa maana alimwambia maisha yake iko kwa mkono yake, yeye akatoka akaenda zake. After 3 days yule kijana akawa mwenda wazimu na amekaa miaka 3 akiwa na hiyo shida. Nadhani nataka upate kuona na usikie hata mama wa kanisa akitoa vile yule kijana alikuja walimsaidia. Maana compound ya kanisa yote siku hiyo alikuja katikati ya wiki, kulijaa watu huku katika area, maana alikuwa anapiga duru mambo ya ajabu. Ndiye huyo, hebu tazama vile alivyoletwa na vile sasa yuko saa hii, Mungu akiwa anamponya. Ndiye huyo. Huyu ndiye Mungu tunataka. Unaona vile mzee anetulia? Anetulia hivyo si leo tu, anatulia hivyo completely. In the name of Jesus. Na kila sauti anekuwa akisikia ili munyang'anye hatima yake, hiyo roho haina mamlaka. Tunekanya maroho ya kifo. Niliona katika macho ya kiroho maroho ya kifo ikiwa iko na mahasira sana. Nikaona mwingine anashika kisu, yani ako tayari kumuangamiza. Lakini tangu alipokuja hapa nikakwambia hiyo roho haina mamlaka maisha yake yote, in the name of Jesus. Na hiyo kazi yake ya kusonya, nasona masweta, hiyo kazi yake si hatapata kazi rejareja, ataitwa na company.
Na kutoka kwa hiyo company ataweka kazi yake mwenyewe. Pea Yesu makofi kwa sababu ya huyu brother in the name of Jesus. Asante Yesu. Ati mpaka anapiga piga makofi. Huyu ndiye Mungu tunataka. Aliletwa hapa akiwa aneshikwa na mama yake, baba yake na brother yake. Alipofika hapa, hawa hebu kuja Mama Hope, maana nyinyi ndio mlikuwa hapa siku ya ibada. Ikabidi hawa waende wamsaidie. Kuja tu hapa wamuangalie, hata pia waangalieni pande hii, angalieni pande hii, muangalie watu. Thank you Jesus. Angalia watu kijana. Hey, kijana yangu huyu ndiye Mungu nataka jameni. Kama kuna kabisa, huwezi nipiga picha. Oh my God. Si unichukue picha na huyu kijana jameni. Oya picha wewe. Nishike picha na huyu kijana. Huyu ndiye nitakuja kuwaletea hapa akiwa mhubiri mkubwa, akiwa na ubiri upande wa huko kunaitwa nani? Oh, makata rabose. Unapunguza hiyo keyboard kijana. Iwe ya kwamba akiwa na ubiri upande wa Thika. Huyu sister, huyu brother, kwa jina la Yesu Kristo. Thank you Jesus. Hebu patia Mama Hope hiyo mic atueleze vile ilivyokuwa wakati walipokuja hapa Wednesday, maana walikuwa hapa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Mimi ni mmoja ambaye nimeshuhudia matendo makuu ya Mwenyezi Mungu wakati nimeona huyu kijana akiingia hapa leo, maana si kujua kama ni yeye.
Oh yes.
Apostle ndiye ameniambia, unakumbuka yule kijana? Nikamuuliza mgani mwenye alikuwa amepagawa kabisa. Maana Wednesday tukiingia hapa na marafiki zangu tuliwakuta wamekaa hapa wakiwa wamemshikilia huyu kijana. Kidogo akaanza vita hapa kwa mlango. Brother yake akamshika mpaka pale juu alikuwa anakimbia. Watu wakatoka huko wengi juu alikuwa anapiga nduru sana pale kwa tuktuk. Sisi tukatoka mbio tukaenda kusaidia brother yake kumshika, maana alikuwa yani anataka vita na fujo.
Oh yes.
Nikashindwa nini inaendelea. Na wakati watu walikuja ikabidi sasa tu surround hiyo tuktuk akae ndani ili asiweze kutoka, maana alikuwa anapiga piga mpaka milango za tuktuk anini aibomoe. Kwa hivyo ilikuwa ni jambo ambalo lilikuwa serious kabisa.
Huyo ndiye Mungu tunataka.
Lakini leo namshukuru Mwenyezi Mungu, maana wakati nimemuona nimeona kabisa hakuna jambo Mungu hawezi akafanya. Sifa na utukufu ni kwa Mungu.
Unajua nilipokuwa nikimwombea hiyo Sunday, hiyo siku ya Wednesday, nilipowekelea mikono ndani ya roho yake ilipiga piga na nguvu sana, meaning roho yake na roho ya Mungu inakubaliana. Na ndio nikaambia baba yake, huyu mtoto ataanza kuona change kubwa hapa. Thank you Jesus. Huyu ndiye Mungu tunataka.
Amen.
Oh my God. Na sijamalizana safari na yeye. Huyu nataka akiwa mzima tu, wawe wakikuja na brother yake hapa. Kwa maana lazima nimfungulie ile baraka setani anataka kuiba kwake, lazima itakuwa. Na ni bibi, aliambiwaje na bibi yake?
Bibi yake alimwambia maisha yake iko kwa mkono yake. Sasa bibi yake vile waliachana, ndio ninaona kama hiyo bibi yake ni kama alitenda kitu. Kwa sababu sasa hiyo maisha ya mkono yake, ukiambia mtu maisha yako iko kwa mkono yangu, naona hiyo sasa.
Hiyo ni uchawi.
Ukiambia mtu maisha yako iko kwa mkono yangu, nimekuroga.
God. Bwana asifiwe.
Amen.
Sasa aende aambiwe na yule atamufikizia hii ripoti, maisha ya huyu brother iko kwa mikono ya Yesu. Na kile kiko kwa mikono ya Yesu, ni nani anaweza kukitoa?
Amen. Hakuna.
Hey!
Amen.
Sabod!
Amen.
Devil is a liar.
Yes.
Uko aje tu?
Poa. Niko poa.
Amen.
Mtu aseme yeah!
Yeah.
Unajua hapa ile vita ilikuwa hapa Thursday, Wednesday.
Wednesday.
Ndiye mungejua. Tukiwa tumekaa pale. Ananiambia wewe kwanza, wewe mchungaji, wewe. Sijui vitu zingine mpaka unaambiwa. Nikaambia hawa msiwe na wasiwasi. Ninawahi ona watu wengi Wanekuja hivyo na Mungu akawa anawafungua. Na mpaka leo, in the name of Jesus, huyu kijana yuko huru. In the name of Jesus.
Amen.
Hallelujah. Ni matumaini yangu mtazamaji, unepata kuona vile Mungu alitendea ile jamii. Nadhani unepata kuamini kuna Mungu anayeponya, kuna Mungu anayetenda katika jina la Yesu Kristo. Hakuwa huyo peke yake kanisa. Nililetewa mwingine kutoka Embu. Nasema nililetewa mwingine kutoka Embu, mwenda wazimu. Anekaa kwa mapipa wiki I mean, miaka 5. Lakini akasukuliwa na anti yake wakati aliponiona nikihubiri kwa Safina TV, akamlete hapa. Mungu akamponya. Nataka utaangalia mpaka vile kucha zake, kwa maana walifanikiwa kumnyoa nywele na madevu, lakini wakasahau vidole na miguu. Na ule kijana after 1 week utamuona akienda na akirudi after 1 week, yale Mungu aliyotenda ndiye huyu akiwa analetwa kanisani. Toka saa hii anajielewa in the name of Jesus. Asante my Father, kwa sababu kuna kitu unakitenda katika maisha ya mtoto huyu. Unaona mpaka vile duara zake. Kwa hivyo ni kusema hata za mikono haikatwi. Wewe ndio unafanya akatwe. Akikuja ananyolewa leo. Ngai. Mpaka ndevu ilikuwa inakaa hivi. My God, kumbe mlikuwa na unaona hata ndiye analete kurotoa muhothi. Ndugu, hebu weka hapa, weka kwa hii. Thank you Jesus. Hey. Karani ka bengi kana gago. Bwana asifiwe. Mimi ndiye pastor wa hapa, alafu huyu ni pastor mwingine wetu mdogo, alafu hawa wengine hapa tuko kanisani inaitwa Safina. Utaelewa hiyo? Hebu soma hapa. Kwa jina la Yesu Kristo. Ngai, we. Huyu ni yule alikuwa na mwenda wazimu, alikuwa na shida ya mwenda wazimu. Hebu mlete hapa kwanza, Ngai. Aneng'ara hivi mpaka viatu. Ah, pea Yesu makofi mazuri. We, ngoja kidogo. Sasa. Bwana asifiwe. We, kuja hapa sister wewe. Ah, mama yake ako wapi? Unajua nimemuonea hapa mpaka nikaona huyu mama, nikaona nilimuona. Kwa hivyo nikaangalia nikaona ni kama ni kijana mwingine sio yule. Iko aje sasa kutoka wakati ule?
Kuongea ongei sana lakini ukimuuliza swali anajibu.
Ako sawa. Mpaka amevaa viatu.
Yes.
Ile makucha yote. Hebu kwanza ambia hawa watu kwa maana waliona nikionyesha huyu jamaa mikono. Ah, we, ndugu wewe. He. Guy, hata naweza kupigwa, hakuna picha ya kupigwa na huyu jamaa, huyu jamaa huyu. Huyu ni mundu munene muno huyu. Ulifanya nini kwanza ili akuje, maana mama yake angekubali wakati mlikutoka Embu Runyenjes? Hebu tuambie, maana niliambia watu wakaona kama ni mchezo. Alikuwa na mandevu na hizi.
Hakuwa anasikia mama yake. Mimi mwenyewe nikajitolea, ndio nilikuwa nimeona Safina TV kwa TV. So nikajitolea nikaenda mpaka Embu all the way from Gatundu North. Nikamwendea, tukakuja na mama. Mbeleni nikaambia mama yake, then the next day, the following Thursday nikamwendea mimi mwenyewe. So nikapata hata anyoangi nywele, anyoangi ndevu, hakatangi makucha. So nikaambiwa na baba yake, kama umemwambia muende akakubali, basi kuna wale anasikianga.
Right.
So nikamchukua peleka kinyozi, akanyolewa, akakubali.
Wewe sasa akakubali.
Akakubali. Alafu nikamwambia tunaenda Nairobi, akauliza, "Hey, tunaenda Nairobi?" Akaambiwa na mama yake eh. Sasa tukakuja, akakubali tu, akakuja juu ya
Guy. Alikuwa na madevu nyingi
Hakuwa amenyoa nywele for long.
na ile makucha. Anaitwa Dennis.
Dennis, hebu ambia watu Bwana asifiwe.
Bwana asifiwe.
Hebu ambia na mic.
Bwana asifiwe.
Mpaka ameng'ara, hata siwezi sema ni yeye. Huyu jamaa ni tajiri, ni setani anamuiba. Tafadhali sister, vile unemsaidia, usindi kusaidia huyu kijana mpaka Mungu afike mahali anataka. Ile wenda wazimu iliondoka. Ah, kaeni hapo kwanza, tutaongea baadaye. Angalia mpaka ndugu anatembea tu vizuri. Ah, mtu aseme yeah. Huyo ndiye Mungu tunataka. Mami, hata wewe utakuja. Nilikuambia namna gani mtazamaji? Huyu ndiye Mungu nakuambia anatenda kazi na anafanya kazi katika jina la Yesu Kristo. Niseme aje Church of God? Sijui nikuambie uamini aje na ili upate kuniamini Mungu anafanya. Niko na mwingine tu mwenda wazimu. Kichwa yake iliharibika. Huyu ni mwalimu. Alikuwa mwalimu akaharibikia kwa shule. Lakini sister yake akamshika mkono akamlete kanisani. Alipofika tu kwa gate, yule kijana akasema nimeamuka. Akasema nilikuwa ninelala lakini nimeamuka kwa gate, kwa sababu presence ya hapa kanisani kwetu inakuaga mpaka kwa gate. Mungu anafanya kazi. Ndiye huyo huyo kijana kutoka kule Thika akiletwa hapa na akishuhudia vile Mungu anemtendea.
Amechange.
Amechange.
Akikuja hakuwa na kichwa mzuri hivyo. Lakini venye tuliingia pale aliniambia anasikia amerudi normal.
Venye mliingia kwa gate? Ngoja kidogo. Venye mliingia kwa gate alisema anasikia anairudi normal.
Akasema anasikia ni kama alikuwa amelala ameamka.
Kwa gate. Ah, huyo ndiye Mungu nakuambia. Unasikia mambo. Kwa hivyo hata wewe unashangaa. Yaani alipofika hapa alisema nasikia normal. Hamukuona nikidedicate pale kwa gate. Huyo ndiye Mungu nakuambia anaweza, in the name of Jesus. Unajua mpendwa, unaniuliza kama wahubiri wanaweza kuwa wachawi. Wahubiri wanaweza kuwa wachawi, my friend. Wewe wacha mchezo wewe. Wahubiri wanaweza kuwa wachawi. Nataka kupatia nikuonese huyu pastor ako hapa, anelete bibi yake, maana anateseka kwa muda wa miaka 6. Ni kwa sababu pastor wao mmoja alifanyia bibi yake kitu ya uchawi. Nataka uangalie na ili ufahamu ya kwamba kuna Mungu mbinguni anakoboa. Mpaka mchungaji analia machozi, anakosa la kusema. Ndio hii church. Angalia. Natoa testimony na ili setani apate kuaibika in the name of Jesus.
Amen.
Aya, mchungaji, tuambie kile Bwana anatenda kwa mama.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Niko hapa nikamshukuru Mungu na nikamtukuze Bwana Yesu aliye Mwokozi na Kristo.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Naitwa Pastor Joseph Mumo. Kanisa ni Jesus Christ in Glory.
Amen.
Tumekuwa na huduma na mke wangu. Kabla hatujaanza huduma tumepitia mateso na mahangaiko.
Kuja tu
Yale mahangaiko tumepitia ni mahangaiko ya kupitia kwa magonjwa. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tumepitia kwa mateso ya magonjwa kwa muda wa miaka kama 6.
Oh, ilikuwa kama 6 years.
Miaka 6.
Amen.
Hospitali za Nairobi tumetembea, nyumbani. Daktari wanatafuta hiyo ugonjwa, inabadilika inakuwa ingine. Wakimalizana na hii inabadilika inakuwa ingine.
Oh, kwa hivyo ni ile ugonjwa ambayo inabadilikaga.
Ukitafuta hii daktari anasema ni pneumonia. Tena sio pneumonia. Akisema ni kifua, tena sio kifua tena.
Okay, okay.
Tukakuwa tunamtumikia Mungu mpaka inafika mahali mtumishi Apostle nauliza, kwani hakuna Mungu? Mungu nakutumikia.
Ni kweli.
Lakini shida inakuwa mingi.
Hakika.
Tunaomba, unafika wakati mpaka unaona ni kama maombi hayafiki. Lakini namshukuru Mungu.
Amen.
Maana wakati wa Mungu Hata ukihangaika kwa muda mrefu kiasi gani, siku moja Mungu rehema zake na fadhili zake ziishie milele.
Amen.
Zina wakati wake.
Sitavika.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kwa hivyo tuko mahali hapa ili tumshukuru Yesu Kristo kwa ajili ya uponyaji.
Hallelujah.
Bwana Yesu atukuzwe.
Amen.
Maana Apostle, ile siku tulikuja hapa,
Ilikuwa that verse no, tarehe 1.
Tarehe 1 hii mwaka ikianza. Maana tulikaa chini nikaambia bibi yangu haiwezekani, tunavuka mwaka na tunavuka mwaka bado ukilia shida.
Wewe.
Christmas yote ilipita akiumwa na hii mkono, mambenga na kichwa pande hii.
Upande moja.
Pande moja yote.
Okay.
Nguo kutoka Christmas hizo nguo zote zilikuwa kwa karai. Hakufua hata nguo. Zote zilikuwa kwa karai mpaka hiyo tarehe 1.
Amen.
Nashukuru Mungu, namshukuru Yesu Kristo.
Amen. Hakika.
Ulituombea tu pale, hata tukukanyanga huku.
Ni kweli.
Pale. Maombi ilikuwa ya kama ya dakika 1.
Unasikia mtazamaji, maombi ilikuwa kidogo kwa sababu maombi ya imani huwa haiombwi maombi kubwa ati mpaka unaweka miguu juu ya mtu.
Kama ya dakika 1 tu. Tulivyorudi na tukufika kwa nyumba, alivua nguo saa hiyo hiyo tulipofika kwa nyumba.
Amen, amen, amen. Hata alinipigia simu dakika hiyo. Ananiambia mchungaji, mkono wa mama umetulia.
Hata akanafua nguo. Hata mimi sababu tukirudi sikumuuliza mkono iko aje.
Amen.
Sikujaribu kumuuliza.
Huko muuliza.
Sasa nilimuuliza wakati niliona nafua nguo, ndio nilishtuka nikamuuliza kwani imekuwaje mpaka umetoa nguo ufue. Kwa hivyo namshukuru Yesu kwa hiyo muujiza.
Amen.
Ninamshukuru Yesu kwa yale ametenda.
Amen.
Maana tumehangaika miaka 6.
Oh my God. Ukweli.
Lakini kwa hayo mahangaiko yote, nasema nimemwona Yesu.
Amen. Amen. Amen.
Nimemwona Yesu.
Amen.
Wapendwa, wacheni niwaambie.
Amen.
Jambo la kushangaza, si kuhangaishwa na mtu ambaye hamjui Mungu.
Ni kweli. Ni kweli.
Tumehangaishwa na watu ambao wako na madhabahu, wanaihubiri Injili.
Ni kweli.
Kwa hivyo namshukuru Mungu.
Oh my God.
Namshukuru Yesu Kristo.
Amen.
Maana waliona hatutaenda mbali. Lakini Yesu ako pamoja nasi.
Oh my God.
Na tunaenda mbali.
Hakika.
Ndio unaona hata mke wangu hawezi akastahimili yake ya kumbuka yote.
Ni kweli.
Maana ameumia kwa muda mrefu sana.
Ni kweli.
Tumeumia.
Pole mchungaji.
Apostle.
Usijali.
Tumeumia.
Amen.
Namshukuru Yesu kwa uponyaji na kwa wokovu wake.
Amen. Bwana wabariki.
Amen.
Bwana asifiwe wapendwa. Hayo ndiyo mambo Bwana anatendea watumishi wa Mungu. Ni kwa sababu kusema kweli wanatoka mbali. Lakini Kristo anafanyika kuwa Mungu katika maisha yao. Waneona mengi. Miaka 6 mama akiwa anateseka. Mchungaji alikuwa ananiambia kwamba hakuna mahali ambapo hajafika. Every time anatembea na mke wake na ili apate kumtafutia matibabu. Lakini Kristo kutoka tarehe 1 mpaka siku ya leo, Yesu anesuka na anatendea mama, anajifanyia mambo yake yote. Huyu ndiye Mungu ambaye anayetenda makubwa in the name of Jesus. Wachungaji ambaye mnayefanya vituko, unakuta kwamba mnakosa kutumikia Mungu ambaye si wa kweli. Ni vyema niwaambie kwamba mbinguni, mbinguni, mbinguni huenda ikawa kweli wengine ni kama setani anaingia anaanza kuwatumia na nguvu za kuzimuni, lakini ni vyema kutambua ya kwamba Kristo ambaye tunayemhubiri yuko hai na ni Mungu, ni Mungu, ni Mungu. Mara nyingine nilikuwa nikiambiwa na watu wengi wakiniambia, nilikuwa nikitamka pale kwa TV ya kwamba tunamhubiri Yesu ambaye alikuwa ni Yesu wa Galilaya, Judea na Samaria, na alihubiri akitenda habari njema, ama alihubiri habari njema na akitenda mema. Wacheni tuhubirie Mungu, tuhubiri Mungu wa ukweli katika maisha yetu in the name of Jesus.
Amen. Amen.
Mchungaji, Bwana ni mwema na ni mkuu. Sijui kama mama ataweza kutuambia naye pia majina yake, maana anajihisi ya kwamba uzuri wa Bwana.
Oh my God. Natumainia unepata kuona. Hivi ndivyo Mungu kanisa hufanya kazi katika maisha yetu katika jina la Yesu Kristo. Nikwambie namna gani sasa? Ila nikwambie Mungu akubariki sana. Niko na huyu mwingine. Oh my God. Huyu alikuwa bubu kisiwi, asikii, ni kule Murang'a, asikii na aongei. Lakini tukiwa kwa mkutano Murang'a, nikamuombea, Mungu akasuka, akamponya na akawa mzima. Ndio huyu. Mami katiaragia. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe.
Amen.
Bwana asifiwe. Nĩaiguaga? Ona kuigua ndaiguaga. Okay. Bwana asifiwe.
Amen.
Tutamuombea kwa dakika 2. Mtu aseme ya, ulikuwa hapa ndani. Tungemlete wakati naombea watu. Kama ulikuwa unaona ni kama haiwezekani. Inawezekana katika Bwana.
Amen.
Bwana asifiwe.
Amen.
Asante Yesu kwa sababu ya uponyaji wa kugusa ulimi huu na kutoa kila roho Bwana iliyosimama kinyume na hii mtoto in the name of Jesus.
Yes. Jesus.
Na ninatangaza saa hii my Father, katika masikio haya kutoka saa hii, na katika kutamka kwake my Father, kukawe juu yake saa hii in the name of Jesus.
Yes. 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 Name of
Wewe roho wa usiwi, wewe roho wa upofu, wewe roho wa kutoongea, tunakuvunja, tunakutoa katika maisha ya mtoto huyu, na kwa njia saa hii tunatangaza ya kwamba kila roho iliyepotoa, kila roho iliyekamata hii masikio ikaondoke in the name of Jesus.
Yes. Yes. Yeah, yes. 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 The name Yes. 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 The
Na kila roho iliyemweka bubu, hiyo spirit isiwe na mamlaka.
Yes. Yes. Yes.
Inatangaza kutoka saa hii, chochote kiliyekamata hii ulimi wake, ninaing'oa hiyo spirit, ninaing'oa hiyo roho in the name of Jesus.
Yes. Yes. The name of Yes.
Na inatangaza kwa mtoto huyu kutoka sasa, anaanza kusikia, ataanza kusikia na kutamka maneno.
Yes. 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 Yes.
In the name of In the name of Jesus.
Jesus.
Unaitwa nani?
Hey!
Makofi mazuri kwa Yesu. In the name of Jesus. Oh, rababoshatarababakataya. Jehova ni Mungu. Jehova anaweza. The name of Jesus. Ribakatoreboshepekaya. Thank you, Lord my God. Hey, Jesus, Lord. Oh, rimamakataya rabababoshete. Oh, yes.
Oh, yes.
Thank you, Jesus.
Thank you, Jesus.
Unaona nasikia. Ati unaitwa nani? Oh, ni wewe. Oh, yes, Lord, my God. Thank you, Jesus.
Thank you.
Hey!
Hey!
Thank you, Lord, my Father.
Hallelujah.
Amekuwa miaka ngapi akiwa aongei? Jameni, na asikii. Tangu kuzaliwa.
Hey!
Mama yake ni nani? Oh my God.
Oh.
Emosie atakutwa na mtoto akiwa anaongea. Na anasema, oh, ainuliwe Bwana wa mabwana, ainuliwe, ametenda mema, ametenda mema.
Ainuliwe.
Thank you, Jesus.
Yes.
Hey!
Hey!
Thank you, Jesus.
Hey!
Huyu ndiye mama yake.
Hey!
Huyu ndiye mama yake.
Hey!
Jehovah, you are tender.
Hey!
The name of Jesus.
Hey!
Jehovah ni mwema.
Yes.
Thank you, Lord my Father.
Hallelujah.
Ni matumaini unapata kuona mtazamaji. Huyu ndiye Mungu nakuambia anafanya, anatenda, na hakuna mwingine kama yeye. Tunapaswa kuinua katika maishani, katika jina la Yesu Kristo. Niseme nini? Ila nikuambie ni Kristo anayeponya, anayefungua na anafanya kazi. In the name of Jesus. Najua wengi mnanijua kwa njia ya kiunabii, lakini leo ningetaka Kwa sababu unanijua kwa njia ya unabii, ningetaka nipate kukuonesha ya kwamba nikiwa kwa ibada, Mungu huongea na Mungu hufanya kazi kwa watu wa Mungu. Nataka nikuletee mama huyu. Huyu mama nilikuwa naombea watu. Nikiwa namuombea, mikono yangu, nasema mikono yangu, nikasikia mtoto. Na nikauliza, niliombea mama huyu, nikasikia mtoto katika tumbo yake. Na baada ya 1 week, baada ya kama wiki, mwezi moja, akaenda akapata mimba, kwa maana hata yeye alikuwa anataka mtoto, alafu akakuja akatoa ushuhuda. Hebu angalia.
Inua mikono yako juu. Nikataa hiyo spirit ya tumbo. Tumbo yako itauma kutoka siku ya leo. Ninaondoa hiyo mauchungu in the name of Jesus. Pokea neema ya uponyaji. Spare part kwa hii tumbo. In the name of Jesus. Asante kwa uponyaji in Jesus name. Mwingine kwa haraka. Na ni kwa nini nasikia mikono yangu kama kuna mtoto? Kuna mtu mwenye ambaye ana mtoto atapata mtoto katika nyumba hii. Ndegua mwana, ndaoera mutumia ucio, ndegua mwana. Nasikia mtoto. Ehe. Ni wewe unaomba mtoto? Na wewe sema, nasikia mtoto ndani yako. Unakaa miaka ngapi?
Tuko na watoto wawili. Tulikuwa tunataka mtoto wa tatu, but for now tumekaa for so long bila kupata mtoto. Ni miaka 3 sasa tukitafuta.
Kama miaka ya ule mama, unepata. In the name of Jesus, unepata. Mwingine. Na mtoto wako mmoja atakuwa wa Ulaya. Mtoto wako mmoja. Mtoto wako mmoja.
Na mimba.
Nilikuja nikakwambia na sasa uko na mimba. Ngai, ukuwa na mimba. Hebu sikiza huyu. Somebody say amen. Ulikuwa unakaa miaka ngapi kabla upate mimba?
Sikuwa nimekaa miaka, tulikuwa tunaongeza mtoto wa tatu, na nikakuwa na complain mingi sana juu daktari alikuwa anasema nitakaa like more than 3 years ndio nipate. Sasa the moment niliona ukihubiri nikakuja na ukaniombea, nikakuja tena mwezi wa 10. Wakati ulikuwa unaniombea ilikuwa hiyo wakati wa spare part, ukasema umesikia mtoto kwa tumbo langu.
Oh, ni wewe nilisema nasikia mtoto kwa tumbo yako?
Yeah.
Ni matumaini unepata kuona church. Ngai. Nadhani uliona mpaka vile anatoa ushuhuda baadaye. Vile ambavyo alienda, Mungu akawa anetenda, na sasa anatoa ushuhuda. Sasa alitoa ushuhuda wakati gani? Wakati ambapo ninaongea juu ya kuwa mtoto wake mmoja atakuwa wa Amerikani. Kumbe wakati nasema mtoto mmoja atakuwa wa Amerikani, ni yule mtoto aliyepatikana kwa njia ya maombi. Ndiyo Mungu anaona akiwa mtoto wa Kiamerika. Huyo ndiye Mungu tunataka, Church of God, in the name of Jesus. Oh my God. Mimi nitakuacha na hii. Wacha nikuache na hii. Kuna huyu mzee katika ibada za prophetic. Na hii ya prophetic niko nayo hapa Sunday. Kama wewe ni mmoja, unaweza kukaribia Sunday uone vile Mungu hufanya kazi na vile Mungu hufunua mambo ya watu katika ibada zetu za prophetic service. Maana Mungu aneponya watu kwa njia kubwa zaidi hapa kanisani. Huyu mzee Mungu alinionyesha Mungu akifanya mambo katika maisha yake, na ningetaka tu uwekewe upate kuona, kisha baadaye ubarikiwe. Ndiye huyu hapa.
Apostle Muriithi awakaribisha Jumanne saa 6 hadi saa 10. Ni siku ya uponyaji na kutamkiwa neno la kinabii na mtumishi wa Mungu.
Huyu mzee naona hapa huyu, kuna pesa yake imefungwa, lakini itafunguka. Ũka, ũka, tũtirĩkanĩtie. Bwana asifiwe. Urudi utoke ukajenge pande hii na kuelekeza hivi nyumba yako. Uko na kiwanja huko? Hebu sikiza vile Roho wa Bwana anaongea. Unawahi niambia uko na kiwanja pande hii?
Sijai kukuambia.
Huyu mama namuona leo amekuja kwa sababu ya kuaminia Mungu kwa maisha yake. Na yeye mwenyewe ako na spirit ya aina ya sukari.
Na ingine presa. Jehova anasema kwa jina la Yesu Kristo, spirit ya magonjwa katika nyumba yako yatafika mwisho in the name of Jesus.
Ulizwa,
I feel this being asked.
Je, ninaweza kutembea na miguu yangu kama kwanza?
Can you walk again like before?
Yes.
Huyu sister huyu, sijui ni mgani huyu sister. Aha, yeah. Kuna mtu katika familia yako kinyume na familia yake, yeye kupata ndoa. Nasikia Roho Bwana akiniongoza, hiyo spirit haitakuwa na mamlaka.
Ya kwamba ile maisha ya kwanza iliharibika, maisha mengine mapya na kipindi kingine kama hicho ambaye kitakuwa beta kuliko ya kwanza kinakuja juu yake.
Katika nyumba hii ambaye anajaribu kazi kwa muda mrefu katika kibarua jameni, lakini kumekuwa na roho imepigana na maisha yake, lakini saa hii nasikia in the name of Jesus, Bwana amefungua hiyo kazi na utafanya kwa jina la Yesu Kristo.
Sikia sauti ikiniuliza, kuna uwezekano
I feel the sound asking me, is it possible
mzee wako atoke kule hako nje ya Kenya
your husband to come from outside the country and when he reaches here,
na akifika hapa ati nchi yake
that his country
anunue Nissan
buy a Nissan to do work with
ya kufanya kazi katika Kenya yake, Nasikia Roho Bwana akiuliza, je, inawezekana?
in his country. I feel the Spirit of God.
Yote yawezekana.
Je, is it possible?
Mimi sijui, lakini Kamuru kuna nyumba yako hizi kubwa za kukomboleza. Wacha Bwana afanye. Uko na uwanja huko? Basi Mungu akikusaidia, nunua uwanja huo ambaye nauona huko.
Munekosa kunipea nikatoa.
You have refused to give me, I've given out. God bless you.
Weka kwa mfuko na wewe.
Thank you.
Weka wewe mama, uache kujirudisha, ndugecokagie gwicokia. Ngai nĩakũrathimĩte. Bwana akubariki. Sijui kwa nini nasikia Kang'ethe. Niwe Kang'ethe? Sijui kwa nini nasikia Kang'ethe kama Mungu atamsaidia. Unafanya kazi gani? Ya picha? Biashara? Wapi? Bama. Nasikia ni kama ataweka duka kubwa sana ya hizi vitu za kuuza vitu za vitanda, meza, kabati, vitu kama hizo. Na kama hiyo kitu kijakuwa kwa akili yako leo, kama vile imeongewa katika spiritual realm, ianze kusikiza ndani yako, maana kuna mambo mengi Jehova atakayetenda.
Kuja upate kuwa mmoja wetu na Mungu atakubariki sana.
Natumaini unapata kuona juu ya huyu brother vile Mungu anatenda. Huyo brother anaitwa Kang'ethe, ni wa area. Wakati Mungu alipoongea hivyo, kuna mambo Mungu anafanya kwake kanisa isiyo ya kawaida kabisa. Na ndio ninasema mimi nahitaji huyo Mungu anayefanya kazi na anayefanya miujiza katika maishani. Na niko na imani church, kuna jambo Kristo Yesu anazidi kukifanya na kukidhihirisha katika maisha yetu. Mimi wacha nikuachie hapo. Nitakuletea mpaka mzee Kiarie ambaye alikuwa na stroke, Mungu akamponya. Nitakuletea hata wengine walikuwa na kansa, Mungu aliwaponya kansa. Nitakuletea wengine ambaye walikuwa na spirit ambaye ilikuwa inasimama ya kuhangaisha katika maisha yao. Nitakuletea mpaka mwingine aliletwa akiwa amerogwa na bibi yake katika mguu na anetubiwa vitu vile vile. Kisha baadaye nikiwa kwa hii kipindi nitakufunulia vile wachawi na waganga wanafanyaga vitu ili wanafunga watu. Oh my God. Kwa maana kuna wengine wanaandika. Hebu kwanza nikuache na hii. Wewe unaitwa nani? Acha nitumie Siro, sister yetu ambaye yuko hapa. Wewe unaitwa Wanjiru. Mganga anaandika Wanjiru. Wakishaandika Wanjiru na ashindwe, kwa maana Wanjiru wetu atakuwa mzima. Anasema Anasema na isiwe hivyo. Sikiza, anaandika Wanjiru inaandikwa, kisha baadaye inaandikwa opposite na kule inaanjia. Kwa hivyo unakuta ya kwamba sasa ikishaandikwa na inawekwa hapo, sasa anafanya uganga wake ili maisha ya Wanjiru iwe opposite ya maisha yake maishani. Kwa hivyo waganga mara nyingi wanafanyaga hiyo vituko. Unakuta yule anakupeleka kwenda kukuroga na alibeba nguo yako, iwe ni blouse, iwe ni nguo aina gani. Nitaongea juu ya nguvu ya uweza wa aina ya uchawi, kwa maana wengi wananieleza vile inatumikaga nguvu hiyo ya kiuchawi na kiuganga maishani, na niko na imani Mungu atakusaidia sana in the name of Jesus. Wale wote wako na shida kama hii inaonekana hapa, iwe ni kansa, iwe ni TB, iwe ni aina ya ugonjwa wa ukimwi, iwe ni maroho aina yote, iwe unerogewa mtoto, iwe kuna uchawi unefanywa kazini, iwe kuna aina yote ya maroho na mapepo, nataka kukuambia hivi, hiyo kazi zote ninazifanyaga Sunday hii inakuja hii wiki ya mwisho ya kila mwezi. Na kwa hivyo ukiwa hapo huko, uwe uko Amerikani, uko wapi, nataka nikuombee na ili ufunguliwe kwa kila kifungo ambaye kimekufunga, kisha nikurejezee ile inaitwa spare part katika maisha yako katika jina la Yesu Kristo. Na baada ya maombi dakika 2 nitakuambia vile nilivyoweka 16 hours vile imekomboa watu wengi. Wacha nikuombee. Jehova Mungu, na ni katika jina la Yesu Kristo ninakemea hii pepo ya magonjwa na roho ya uchawi na ukirikina uliyetumwa kinyume na huyu my brother, in the name of Jesus. Mungu, nikimtangazia uponyaji wa Kristo na neema ya Kristo Bwana Mungu wa mbingu nchi ikashuke juu yake, na ninalaani kila kazi yote ya uchawi, navunja vunja kila uganga wote na ukirikina, ninavunja vunja kila aina yote ya ngome zilizoinuliwa kinyume yako in the name of Jesus. Numbers 20, 20, Numbers 20, 23, 23. Hakuna aina ya uchawi kwa wote walioitwa kwa njia ya jina la Kristo Bwana. Kwa hivyo ninavunja kila aina yote ya roho ya uchawi na uganga maishani mwako na kuombea baraka mbingu yako iliyofungwa na kutangazia kama mtume na Apostle Muriithi ikafunguliwe today in the name of Jesus. Na ingia katika maisha yako ya ulimwengu wa anga, nikutangazie kufunguliwa, kuwekwa huru na Mungu wa majeshi akakutendee yaliyo makubwa in the name of Jesus. Asante Yesu, kwa maana watenda waonekana in Jesus name. Hebu nikwambie, nimeona katika macho kukiwa na mtu anaponywa ati ugonjwa ambaye kwa daktari anasema haitawezekana, lakini nasikia Roho Bwana akiniambia itawezekana, kwa maana Mungu amekukumbuka na amekuponya in Jesus name. Nimetoa 16 hours heavenly journey ile ambayo nimeweka juzi. Nashukuru Mungu kwa maana kuna watu wawili waliookoka na simu wakiwa wanalia sana na wakisema ya kwamba, na Apostle, ningetaka kupata mbingu. Nitaleta hiyo ushuhuda hapa na ili upate kubarikiwa. Mungu akubariki na akutendee mema in Jesus name. Shalom, na Mungu akutendee. Nataka kufanya hivi. Aha. Not, no. Wacha tuweke ile ya pastor. Sasa tukate ile ya pastor ambaye
Kuja upate kuwa mmoja wetu na Mungu atakubariki sana.